Sifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padre William Bahitwa, ni padri wa jimbo la Musoma. Nipo hapa Kipalapala katika nafasi ya mwalimu na mlezi wa wanafunzi. Kipalapala kama neno lina historia yake pia, yaani lina maelezo ambayo yanatoa asili yake. Yako mengi, lakini mimi nitatoa tu hayo mawili. Asili ya kwanza inasemekana kwamba neno hilo lilitokana na ujio wa misionari hapa Kipalapala. Tunafahamu kwamba kihistoria wamisionari wa Afrika walifika hapa Kipalapala na kuanzisha kituo chao kama misioni mission kuanzia mwaka 1883 hadi ile 1889. Mkuu wa hiyo misioni ya Kipalapala ambaye alikuwa hapa alikuwa anaitwa Padri Hoteker. Hilo jina lilikuwa gumu sana kwa wenyeji kulitamka. Sasa wakaamua tu kumfananisha na mnyama mmoja ambaye alikuwa anafahamika kwa Kinyamwezi Palapala. Kwa hiyo wakawa wanasema tunakwenda kule kwa Palapala, wakiwa wanamaanisha huyo Padri Hoteker ambaye alikuwa ni mkuu wa hiyo jumuiya ya wamisionari waliokuwepo hapa. Sasa sehemu ya kwanza ya masimulizi hayo nasema kwamba jina hili Kipalapala lina asili kwa huyo padri ambaye alikuwa ni mkuu wa wamisionari ambao walikuwa hapa. Lakini pia kuna masimulizi mengine. Hayo yanasema kwamba Kipalapala ilikuwa inafahamika kama Kipalapala hata kabla ya ujio wa misionari. Ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa inakaliwa na watu na jina hilo lilikuwepo, ila wakati wa misionari walikuja watu walikuwa wamekwisha yahama haya makazi. Walihama kwa sababu gani? Kwa sababu Mtemi Isike Unyanyembe aliweka makao yake makuu hapa nyuma tu ya Kipalapala panaitwa Itetemia. Kwa hiyo wale wenyeji waliposikia kama Mtemi Isike anakuja kuweka makao yake makuu hapa, waliogopa kwamba atakuja kuwachukulia mashamba, atachukua watoto wao, atachukua vijana waweze kuingia katika jeshi lake, na basi mambo mengine mengi ambayo yalikuwa yakisemwa kuhusu Mtemi. Kumbe watu wakahama ili eneo likabaki tupu. Hayo ni maelezo mawili ambayo yote yanajitahidi kutupatia sisi asili ya neno Kipalapala. Ni kazi sasa ya wanahistoria kuweza kuchambua kati ya hayo mawili au mengine mengi yaliyopo, ni lipi ambalo linaweza kuwa ndio simulizi ambalo ndio halali. Historia hiyo ya kuanzishwa kwa seminari hii ni ndefu sana, tutajaribu tu kuifupisha. Seminari yetu ya Kipalapala imeanzishwa rasmi tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka 1925, na ndio maana mwaka huu 2025 tunafanya hiyo jubilei ya miaka 100 tangu kuanzishwa kwake, kwa sababu hiyo tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka 25 ndio siku ambapo wanafunzi wa kwanza wa Kipalapala walifika hapa wakapokelewa na malezi yakaanza. Na ilianzishwa na wamisionari wa Afrika maarufu kama White Fathers. Hao ndio waliohusika kuinjilisha eneo letu hili la Tanzania ya Magharibi, lakini hata nchi zingine za Uganda na kuelekea huko Kongo, na kimsingi ni hiyo Afrika Mashariki na Kati nzima waliokuwa wakiinjilisha. Sasa kabla ya kuanzishwa hii seminari hapa, kuna historia yake nyuma kabisa. Ndio maana mahala fulani tulieleza kwamba seminari hii imeanzishwa kama zao la uinjilishaji, yani baada ya uinjilishaji wa kwanza, matokeo ya kupokea ule uinjilishaji wa kwanza katika maeneo haya ndio seminari hii ikazaliwa. Lakini pia seminari hii imeanzishwa ili kuweza kutoa mwitikio sasa wa hitaji la uinjilishaji huo kwa kuandaa wainjilishaji wazawa, kuandaa mapadri wazawa, ili baadaye wamisionari wanapoondoka tuwe tumekusha pata mapadri wazawa kuweza kuendeleza kazi hiyo ya kuhubiri Injili ambayo ni hitaji la kanisa la daima mpaka hapo Kristo mwenyewe atakaporudi. Sasa tukirudi sasa katika hiyo historia kwamba imekuwaje mpaka seminari hii ikaanzishwa hapa. Turudi nyuma kidogo katika hiyo sehemu ya turudi nyuma kidogo huko katika mji wa Ushirombo. Huko Ushirombo kulikuwa ndio kuna makao makuu ya vikarieti ya Unyanyembe. Na huko katika mwaka 1908 ndio wamisionari wakaanzisha seminari ndogo ya Mtakatifu Karoli Borromeo. Seminari hiyo imeanzishwa hapo kwa lengo hilo la kuandaa hao waseminaristi ambao baadaye watakuja kuwa seminaristi wakubwa, baadaye kuwa mapadri.
Seminari hiyo ya Mtakatifu Karoli Borromeo ambayo ilianzishwa huko Ushirombo mwaka 1908, baadaye ilikuja kuhamishiwa hapa Tabora Itaga mwaka 1922, ikahamia hapa. Sasa ilipoanzishwa huko Ushirombo, tukiwa bado huko Ushirombo hiyo 1908, miaka 10 baadaye wale ambao walikuwa seminari ndogo walikuwa wameshafikia sasa hatua ya kuingia seminari kuu. Seminari kuu haikuwepo, kwa hiyo ikaanzishwa hapo hapo Ushirombo seminari kuu ya muda mwaka 1918. Miaka mitatu tu baadaye wamisionari wakaamua kuihamishia hiyo seminari kuu kutoka Ushirombo kwenda Utinta, ambayo kwa sasa ni jimbo la Sumbawanga. 1918 ndio ikaanzishwa seminari kuu ya hapo Ushirombo, ambayo miaka mitatu baadaye ikahamishiwa hayo maeneo ya Utinta huko katika mkoa wa Rukwa. Sasa imekaa huko seminari kuu ya Utinta kuanzia mwaka 1921, lakini tu mara baada ya kuanzishwa wamisionari pamoja na maaskofu katika vikarieti zote hizo nne ambazo zilikuwa zikisimamia seminari hiyo waligundua kwamba Utinta sio mahala pazuri pa kuanzia seminari, kwa sababu eneo lilikuwa ni dogo, kulikuwa hakuna nafasi ya kulima, kulikuwa hakuna nafasi ya kufuga mifugo, lakini pia kulikuwa kuna maradhi mbalimbali ambayo yaliwasumbua hasa mifugo na watu. Lakini shida kubwa ilikuwa ni usafiri. Tunasimuliwa kwamba huo mwaka 1922 walikusanyika hao maaskofu kwenda katika hicho kikao chao cha kuangalia maendeleo ya seminari. Wakapewa hiyo hoja kwamba seminari hii kwa kweli haiko katika maeneo mazuri. Huyo rekta wa huko akawa gambera wa huko akawa ameomba seminari hiyo ihamishwe. Lakini basi wazo hilo halikuwa limepewa msisitizo, halikuwa limepokelewa katika mkazo wake wa ujumla. Sasa tunaambiwa wale maaskofu walipomaliza hicho kikao wanataka kurudi huko makwao, hakuna boti iliyokuja wala hakuna hata baisikeli ambayo ilikuja kuwachukua. Kwa hiyo walisubiri pale zaidi ya wiki mbili, hakuna usafiri. Hapo ndipo ikaonekana kabisa kwamba kumbe hiyo Utinta iko nje kabisa ya kufikika katika maeneo mbalimbali. Hapo hapo ndio ukaanza mchakato sasa wa kuhamisha hiyo seminari kutoka huko Utinta kutafuta sehemu nyingine. Eneo ambalo lilifikiriwa moja kwa moja ni hapa Kipalapala. Kwa nini? Kwa sababu miaka kama 40 iliyopita, yani kuanzia 1883 mpaka 1889, hapa Kipalapala kulikuwa kuna hiyo misioni ambayo nimeeleza hapo mwanzo. Kulikuwa na eneo kubwa, eneo zuri, hali ya hewa yake ilikuwa ni nzuri. Kumbe walifikiria moja kwa moja kwamba seminari hiyo iweze kuhamia Kipalapala. Lakini pia walikuja hapa Kipalapala ili kuweza kutunza historia. Hapa Kipalapala ilikuwa ndio misioni yao ya kwanza ya kudumu ya misionari katika maeneo yetu ya hapa. Lakini pia hapa Kipalapala ilitolewa kwa mara ya kwanza daraja ya uaskofu mwaka 1887 kwa huyo askofu wa kwanza wa vikarieti ya Tanganyika ambaye alikuwa anaitwa Jean Baptiste Charbonnier, alipewa uaskofu hapa hapa. Kumbe kutunza hiyo historia ya misioni ya kudumu katika eneo letu hili, lakini pia historia ya huyo askofu wa kwanza, ikaamua kujengwa hiyo seminari hapa Kipalapala. Kumbe ndio maana ikahamishiwa hapa ili kuweza kutoa mwendelezo huo wa malezi ambao tayari ulikuwa umeshaanzia huko Unyanyembe, ulikuwa umeshaanzia huko Ushirombo kwenda Utinta, baadaye ikahamia hapa Kipalapala.
Na tuelezee sasa culture za Kipalapala. Culture ya Kipalapala kwa maana ya majengo ya mwanzoni mwanzoni yaliyoanza, pengine kuna mengine mpaka sasa hivi yapo. Pengine kuna majengo ambayo yalikuwa yameanzishwa na misionari kwa kusudi fulani, pengine mpaka sasa hivi yapo. Alafu hapo hapo tuingie kwenye uhusiano wa waseminari waliofika, wamisionari waliofika hapa Kipalapala na wamisionari ambao walielekea Bagamoyo.
Labda mimi ningeanza kuelezea huo uhusiano kati ya wamisionari ambao walifika hapa Tabora na wale ambao walikuwa kule Bagamoyo. Nitaenda nyuma kidogo. Katika miaka ya mwanzoni mwa mwaka 1800 ndipo taarifa za kushamiri kwa biashara ya utumwa zilianza kufahamika, yani nje ya Afrika, pale ambapo walikuja wale wavumbuzi mbalimbali kina Stanley, kina Speke, wakaanza kuandika. Habari hizo zikaanza kusambaa huko Ulaya kwamba jamani, huko Afrika ya Mashariki na Kati kuna biashara mbaya sana ya utumwa. Sasa wa kwanza kuitikia kati ya Wakatoliki alikuwa ni Askofu Maupoil. Huyo alikuwa ni askofu wa visiwa vya Reunion ambayo ilikuwa pia inashikilia Zanzibar.
Yeye akatuma mapadri Zanzibar kwenda kuchunguza kitu hicho, na baadaye ndio wakaanzisha misioni ya Zanzibar mwaka 1863. Wale wamisionari ambao walikuwa Zanzibar hawakuwa na mazingira mazuri kule Zanzibar, wakaamua kuhamishia shughuli zao pale Bagamoyo. Ndio wakafika Bagamoyo ili mwaka 1868, mwaka ambao unachukuliwa kama ndio mwaka ambapo injili iliingia huku Tanzania bara. Kumbe pale Bagamoyo wakawa kituo chao kikubwa sana, ikawa parokia nzuri na misioni kubwa, ambapo wasafiri mbalimbali kutoka Ulaya ambao walikuwa wanataka kuja kutembelea huku kuweza kuinjilisha na hata na wamisionari walikuwa wanafikia pale Bagamoyo, wanapokelewa na hawa wamisionari wa Holy Ghost, wa misionari Spiritans, na baadaye ndio wanaingia katika maeneo ya huku. Inakumbuka pia kwamba huyo David Livingstone kabla ya kuja kuingia huku alianzia pia Bagamoyo, kwa sababu hapo ndipo ambapo alikuwa anapewa wapagazi wa kumsaidia kubeba mizigo, lakini pia kuambiwa apitie njia gani. Kumbe hata hawa wamisionari wa Afrika kabla hawajaja huku walienda kwanza Bagamoyo. Walienda kujifunza kwa wamisionari wa Holy Ghost Fathers namna ya kuja huku, namna ya kujenga mahusiano, wapite njia gani. Kumbe walikaa pale kama mwezi mzima, wakafanya maandalizi ya safari, ndio wakaanza kuja. Na mara zote ambapo walikuwa wakija huku walikuwa wanapitia Bagamoyo. Kumbe uhusiano huo upo katika namna mbili. Namna ya kwanza, lengo moja. Wale wa Bagamoyo walikuja kutokomeza biashara ya utumwa, hadi hawa pia walikuja kutokomeza biashara ya utumwa. Lakini uhusiano wa pili ni wa kiutendaji, kwamba wale wa Bagamoyo waliwarahisishia kazi wa misionari ambao walikuja maeneo yetu huku ya Tanzania ya Magharibi.
Kuna alama yoyote ambayo tunaweza tukaiona ambayo inawiana mahali hapa Kipalapala na kule Bagamoyo?
Alama hiyo ipo kwa sababu alama hiyo ni hii miembe. Miembe ambayo iko hapa ilikuwa inaashiria ule msafara wa watumwa ambao ulikuwa unatokea Ujiji hadi kwenda huko Bagamoyo. Wale wapagazi pamoja na Waarabu ambao walikuwa wanasafiri katika njia hiyo walikuwa wakipanda miembe kutunza kumbukumbu, lakini pia kuweza kuwadhibiti wale watumwa. Kumbe miembe hii ambayo imepandwa inaonekana mpaka leo hapa Kipalapala ni mingi na mstari wake ni mmoja kutokea huko Ujiji Kigoma mpaka kabisa kuelekea Bagamoyo. Miembe hiyo bado ipo na hata hapa Kipalapala ipo.
Na sasa tuje kwenye, kwanza tuanze kwenye jinsi seminari ilivyokuwa, kwa sababu sidhani kama miaka 100 seminari ilikuwa hivi.
Ndiyo.
Kuna mahali ambapo walianzia mpaka tukafika hapa. Karibu.
Sawa sawa. Labda tu nitoe historia fupi ya majengo haya ambayo yapo hapa seminarini. Tumeeleza kwamba seminari yetu hii ilianza mwaka 1925. Wakati huo seminari hii inaanza, jengo ambalo lilikuwepo ni hili ambalo tumo ndani, jengo la utawala. Hili ndio lililokuwepo. Lilijengwa mwaka 1925 likakamilika. Pembeni hapo ulikuwa umekwisha chimbwa msingi wa kanisa kwa mategemeo kwamba kanisa lingejengwa miaka michache iliyofuata, lakini haikuwezekana kwa sababu ya shida ya kiuchumi. Kumbe mwaka 25 jengo ambalo lilikuwepo ni hili. Miaka mitatu baadaye ndio yakaongezwa majengo mawili, upande huu wa kulia na upande wa kushoto. Upande wa kulia limeongezeka jengo ambalo kwa sasa ni maktaba, na upande huu wa kushoto ni jengo ambalo linaitwa jengo la TAPRE, taasisi ya uchungaji, ambalo juu lina ukumbi wa madarasa na chini kuna ofisi za walimu ambao wanafundisha hapa. Hizo zote zimejengwa, hayo majengo mawili yamejengwa mwaka 1928. Mwaka 32 ndio likajengwa jengo hilo la mashemasi, walikuwa wanakaa mashemasi hapo. Sasa hivi wanakaa mapadre wanaofundisha hapa. Ni jengo liko chini ya usimamizi wa Mtakatifu Stefano, Shemasi na Shahidi. Miaka 6 baadaye ndio likajengwa jengo ambalo liko upande wake wa pili, jengo ambalo limepewa jina la Mtakatifu Yeronimo ambaye ni baba wa elimu ya maandiko matakatifu. Kumbe kufikia mwaka 38 ilikuwa imeshatengenezwa mtindo fulani kama wa herufi che, kwamba kuna jengo la utawala, kuna jengo la maktaba, kuna jengo la ofisi hizo, lakini pia kuna mabweni mawili, bweni la Mtakatifu Stefano, lakini pia bweni la Mtakatifu Yeronimo. Wameendelea hivyo wakiendelea kupokea waseminaristi hadi majengo mawili makubwa yalipojengwa mwaka 1965. Ni jengo ambalo linaonekana hapa nyuma yetu, jengo ambalo limepewa jina la Askofu Marco Mihayo. Marco Mihayo alikuwa ni askofu mkuu wa jimbo hili la Tabora kuanzia mwaka 1960 hadi mwaka 1985.
Upande wake wa pili imejengwa bweni la Mtakatifu Toma wa Aquino lina vyumba 90. Kwa hiyo hilo pia lipo, limejengwa mwaka 1965. Jengo la mwisho kabisa kujengwa limekuwa ni jengo la hostel ya Mgulunde, limejengwa mwaka 2023 ili kuweza kupokea idadi kubwa zaidi ya waseminaristi ambayo iliongezeka kuanzia mwaka 2015. Kumbe hilo ndio jengo la mwisho ambalo limejengwa mwaka 2023. Lakini pamoja na hayo kuna jengo la kanisa lenyewe ujenzi wake umeanza mwaka 1944, limekuja kukamilika mwaka 1951 lilipotabarikiwa hiyo tarehe ya 8 ya mwezi wa 4.
Na tunajua kwamba seminari ilivyokuwa imeanza kwa kipindi hicho, pia population hapa ilikuwa ni ndogo, Ukristo bado ulikuwa haujashamiri. Vipi ukuaji tulikoanzia mpaka sasa tulipofika, idadi ya waseminari?
Mpaka tunapofikia kuadhimisha jubilei, seminari yetu ya Kipalapala imekwisha pokea na kulea waseminaristi jumla ya waseminaristi 3548. Hiyo ndio waseminaristi ambao wamepitia hapa tangu huo mwaka 25 ambapo wameanza. Na idadi ya mapadri kufikia hadi mwaka huu ni 1540 ambao wamekwisha padrishwa, mapadri ambao wamesoma hapa Kipalapala, ambao miongoni mwao kuna maaskofu 43 akiwemo kardinali mmoja, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kumbe ndio hawa ambao wamesoma hapa. Wanafunzi 3548, mapadri 1540, maaskofu 43 akiwemo kardinali mmoja.
Tunaweza tukaongea kwa sababu wewe ni mlezi pia wa mahali hapa, kwa hiyo unapafahamu vizuri.
Ndio.
Unaweza kuzungumza kidogo kuhusu ukuaji wa mito ya upadri katika Tanzania, hasa katika seminari hii?
Swala la ukuaji wa miito, kwa uzoefu wangu nilionao tangu nilipokuwa mseminaristi, lakini pia hata katika utume wangu wa kipadri, ni jambo ambalo naweza kusema linakwenda juu na kushuka kama mawimbi. Kuna kipindi ambapo waseminaristi wanaongezeka, wanakuwa wengi kabisa. Kuna kipindi ambacho waseminaristi wanapungua, wanakuwa ni wachache kabisa. Nasema hivyo kwa sababu miaka yote ambayo mimi nimekuwa mseminaristi tangu seminari kuu ya Kibosho hadi hapa, tulikuwa ni wachache sana. Nakumbuka hapa Kipalapala wakati nimefika mwaka 2008 hadi mwaka ule 2012, jumla wa seminaristi tulikuwa seminaristi 72. Lakini leo hii nimefika hapa kama mwalimu, darasa moja la waseminaristi 110. Kumbe darasa moja linazidi idadi ya waseminaristi ambao tulikuwa miaka hiyo ya shule nzima. Kumbe idadi imeongezeka mara 4 zaidi kipindi hicho. Unaona. Lakini pia ukirudi nyuma kabisa, kuna miaka ambapo waseminaristi walikuwa ni wengi. Ndio maana nasema idadi hiyo inakwenda kama mawimbi, inakwenda juu na kushuka chini. Anayeita mwenyewe ni Mungu, na Mungu ndiye ana sababu zake hizo. Lakini pia inategemea na mazingira ya wale ambao wanasikika, wanasikia hiyo sauti ya Mungu. Ukarimu ukiwepo wa kutosha wataitikia, lakini kama ukarimu ukiwa ni mdogo watarudi nyuma na kuitikia sauti zingine ambazo wanaziona kwamba zinaita.
Sasa tuje kwenye culture za Kipalapala. Wewe ulisoma, unajua historia, mambo mengi yanaendelea hapa. Unajua kwamba sisi tofauti yetu sisi labda na Segerea Seminari au na Ntungamo, tuna culture zetu, aidha misemo, aidha majengo, aidha labda mazingira ya miti au na nini.
Kwa hapa Kipalapala tuna mambo mengi sana ambayo sisi ambao tumesoma hapa tunajivunia. Kwanza ni ukongwe. Seminari hii ni kongwe, na sehemu yoyote ambayo inakuwa na ukongwe, utamaduni ambao imejikusanyia ni mkubwa sana. Kumbe tumepata masimulizi mengi kuhusu maisha ya hapa, kipindi ambacho hatujafika yalikuwepo. Tumeshiriki katika miaka hiyo wanafunzi, na sasa nashiriki katika nafasi ya pekee kama mlezi. Vitu vichache ambavyo ningependa kuvieleza kama vinavyotambulisha moja kwa moja Kipalapala. Kwanza kabisa ni liturujia. Kipalapala hapa tumekuwa na utamaduni mzuri sana wa kushiriki liturujia kikamilifu, na liturujia hiyo imekuwa pia inawashirikisha wanafunzi. Waseminaristi katika hatua mbalimbali za huduma ambazo wanapewa, wanashiriki moja kwa moja kikamilifu kuandaa, lakini pia kusimamia liturujia. Ndio maana mara kwa mara tumekuwa tunawatania wenzetu waliosoma Segerea kwamba huko kwa kweli hawajajua vizuri, hawajaiva vizuri katika liturujia, kwa maana nzuri, kwa maana kwamba sisi hapa tuna utamaduni ambao unakwenda katika muda mrefu.
Na sijasoma Segerea, kumbe siwezi kuzungumzia sana kuhusu utamaduni wao, lakini tumekuwa tunaambiana hivyo kwamba bwana huko hawajaiva sana kama sisi ambao tunajiona kwamba tumeiva katika maadhimisho ya kiliturujia. Lakini kitu kingine cha pili ni kitu labda kinaweza kuonekana ni kidogo, hiyo historia ya miembe. Nilipofika hapa mwaka 2008, akiwepo hapa Baba Rekta Padre Solomon Bandio, ndio miaka ambayo alikuwa amerudisha utamaduni huo wa miembe. Tumeshiriki katika sherehe hizo za miembe kwa sababu kipindi hicho ulikuwa umeondolewa ushemasi katika seminari zetu hizi. Kumbe tulianza kufanya sherehe za miembe tukiwa wenyewe mafrateli. Ilikuwa ni sherehe nzuri sana kwa sababu zilikuwa zinatuunganisha na waumini wanaotokea majimbo yetu walioko huko mjini. Katika maandalizi tulikuwa tunafanya vikao, sisi ambao tunatokea majimbo, mimi natokea jimbo la Musoma, kumbe wale ambao wanatokea kanda ya hiyo ya Ziwa, MSMG kipindi hicho walikuwa na umoja wao huko mjini. Tulikuwa tunakwenda, tunafahamiana, tunafanya vikao, na wakati wa sherehe, uzito wa sherehe katika michango na hata katika ushiriki ulikuwa unabebwa na wao. Sisi tulikuwa ni kazi tu ya kuweza kuiandaa. Hicho kitu kilikuwa inasaidia sana hasa kujenga mahusiano mazuri, sio kuwatenga wale ambao hatuwafahamu, lakini kutuimarisha kuweza kuwafahamu wale watu ambao tunashiriki utamaduni mmoja, tunatoka maeneo ambayo yanafanana. Sherehe hiyo ya miembe pia imekuwa inasaidia sana waseminaristi kama kuitangaza seminari yetu. Maana kipindi hicho kikiwa kikifika, Tabora nzima wanajua kwamba hapa Kipalapala sherehe za miembe zimefika, na naweza nikasema kabisa ni kana kwamba Tabora nzima ilikuwa inahamia. Ilikuwa inaleta maisha ya aina fulani katika malezi ya hapa seminarini.
Tunarudia.
Narudia. Idadi ya wanafunzi tulionao kwa mwaka huu, kwa sababu mwaka huu tuna mwaka wa kwanza, wa pili na wa tatu, mwaka wa nne walikuwa wameenda mwaka wa kichungaji, ni 228. Na walezi mapadri kutoka majimbo mbalimbali hapa Tanzania tupo mapadri 17. Ambao tunaweza kulieleza ni kwamba tunapoangalia historia ya seminari yetu Kipalapala, seminari imepitia katika vipindi mbalimbali. Vipo vipindi vigumu, vipo vipindi ambavyo ni rahisi, lakini imepitia pia katika changamoto mbalimbali. Kumbe ni kama maisha ya mtu. Miaka 100 ya seminari Kipalapala tuione kama maisha ya mtu ambaye anapokaa leo na kuangalia nyuma alipotoka, hawezi tu kuacha kusema anamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu anaona Mwenyezi Mungu amempitisha katika hatua mbalimbali ambazo ni ngumu, na kwa uwezo wake huyo mtu ameweza kufanikiwa. Ndivyo pia ilivyo seminari yetu. Labda tu nieleze vitu vichache kuhusiana na nyakati ngumu ambazo tumezipitia hapa. Sikuwepo mimi, ni wazi kama seminari. Cha kwanza ni changamoto za kiuchumi. Seminari pia imepitia katika hali mbaya sana ya uchumi. Nimeeleza kitu kimoja kuhusu kanisa. Msingi wake umejengwa mwaka 1924, lakini kanisa limekuja kuanza kujengwa rasmi mwaka 1944 kwa sababu fedha haikuwepo. Fedha haikuwepo. Na kuna kipindi ambacho waseminaristi hawakuweza tena kupata kanzu ile nyeupe kwa sababu zilikuwa hazipatikani, fedha hazikuwepo. Ikabidi waanze kushona kanzu za rangi ya kaki. Zimetumika hizo mpaka pale hali nzuri ilipokuwepo, ndio wakaanza kupata kanzu za rangi nyeupe. Kuna kipindi ambacho viatu havikuwepo katika miaka 40. Walikuwa wanaruhusiwa kuvaa viatu walikuwa ni mafrateli ambao wako teolojia. Wengine wote walikuwa wanatembea peku kwa sababu viatu havikuwepo. Wakati mwingine ililazimika hata kuwapunguza wafanyakazi seminarini hapa ili kazi hizo zifanyike na seminaristi, kujaribu tu kupunguza wale watu ambao seminari inawalipa kwa sababu fedha hizo hazikuwepo. Kumbe tunapofanya leo jubilei ya miaka 100 tunaangalia matukio hayo mengi yapo ambayo labda mengine hatuwezi kuyataja. Tunamwambia Mwenyezi Mungu asante. Kuwa na moyo wa shukrani, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtambua kwamba yeye ndiye Bwana wa historia. Historia yetu ambapo inapokuwa inaenda inaonekana kana kwamba haina mwisho mzuri, lakini tunapomwamini Mwenyezi Mungu Bwana wa historia, yeye anaweza akaiongoza historia katika mapenzi yake. Tunafanya jubilei katika mwaka wa jubilei kubwa ya matumaini. Kumbe hatuwezi kukosa neno kuhusu matumaini. Matumaini ambayo yanaweka katika Kristo hayatahayarishi hata wakati mmoja. Tunawakaribisha pia wadau mbalimbali kuweza kushirikiana na seminari yetu katika malezi, katika kuitegemeza, katika kusimamia shughuli mbalimbali za hapa, lakini pia katika kuendeleza, kujenga majengo mengine mapya na kuyalinda haya yaliyopo, ili kazi ya malezi iweze kufanyia katika mazingira mazuri na ya kuwasaidia zaidi ya waseminaristi waweze kuisikia sauti ya Mungu na kuifuata, waweze kufikia hicho ambacho wanakitamani kuwa mapadri, tena mapadri wema. Tumsifu Yesu Kristo, milele amina.